Leo nasikia imekuwa ni ngori hadi sasa imebaki Gachagua ameambia Ruto yeye mwenyewe ajipeleke huko hivyo Mount Kenya ajue ngori ni gani. Juu sasa anasema kuna matactics zenye amekuwa akitry kutumia kuinio mtaa ya Mount Kenya, lakini kidogo ni kama hizo matactics haziko na bado watu wa Mount Kenya wamekataa. So anamchapia yeye mwenyewe aende ajipeleke, aende abonge na wao, pengine wataweza msikiza kama vile walimsikizanga ile time, badala ya labda kukuwa anajaribu kutumianga hizi matactics anatumia ati juu zilikuwanga kitambo na hazikufanyanga kazi. Unasikia sasa Gachagua anasema ati hiyo kitambo kidogo time ya gava ya Moi, wakati wase walianza kukaa ni kama wana resist hiyo leadership yake, ati Moi hiyo time aliendanga akaita Maina Njenga, by then alikuwa kijana mdogo, akamleta akamwambia waform hiyo criminal gang sasa yenye inaitwa Mungiki, na through hiyo Mungiki walikuwa wanapiganga mashughuli mbaya mbaya, hati wana behead wasee, wanaenda wana circumcise mashori, wana defile mademu wadogo, kulikuwanga wana extort wasee mado kama kwa stage, mkienda kupiga kitu kama rurashu unasikia wanakuambia wapige 10% nini, na hazina haikuishanga poa hiyo time. So unacheki Gachagua anasema hiyo ndio kitu Ruto anafanya saizi. Juu unaona Ruto alienda akachukua Maina Njenga, na after saa kuchukua Maina Njenga, Maina Njenga unajua alipiga event huko hivyo Sato Nyeri, na alipiga huko hivyo kwa mtaa Riggy G, akaipiga na akasema yako kwa serikali kitu kaa hiyo. Na pia unasikia Gachagua anasema ati wakati Maina Njenga alichukuliwa na Ruto alipatiwa kazi ya ku make sure that ama MP wenye wa Mount Kenya sasa wana support Ruto. Unajua waendangi mtaa juu ya resistance kwa ground, amepatiwa kazi ya ku make sure ameenda amefika kwa mtaa na wameingianga huko hivyo kwa maground na kila kitu iko fiti. Gachagua unasikia anasema ati hasa washaanza kuharass watu kwa Mount Kenya, ati kuna mtaa fulani jana banana ilikuwanga na dawari, ati ase walienda huko ase wa Mungiki sasa wakaanza kudai 10%, then pia wameanza kusumbua wase huku hivi kwa stage. Na sasa Gachagua akaambia MP wake fulani ako hapo anaitwa Kaguchia, MP wa Mukurweini, juu sasa ni lawyer, atafutane na maloya wengine hapo hivyo kadhaa, waandike barua watume huko hivyo ICC wajaribu kuseti hiyo mbogi ya Mungiki juu ati ya zile macrimes walifanyanga kitambo zilikuwanga macrimes za against humanity. Wote wawili ni wafiti sana kumobilize hapa hivi Mount Kenya, either ikuwe hired ama ikuwe legit crowd, lakini itakuwa interesting sana kuona vile hizi politics za Mount Kenya zitaenda, especially Gachagua akitoa chama yake juu amesema anaitoa end month, na kila siku akipata chance ya kubonga anaiongelelea. So sijui ana look forward kutoa chama inatoshana haja ama chama itakuwa bigi. I just hope kulingana na ile design yenye amejiseti na ile design alifanywa mbaya, atakuwa na ile muscle ya queen.
We want to make the following Kabiruini declaration. We want to make the following Kabiruini declaration that we will support the president and his deputy to deliver on the election pledges made by Kenyans and the people of the Mount Kenya region. Ndĩrathikĩrĩria atĩ nĩ tũgũ support kĩ president oke o na igana makona oke president oke nigetha arute wĩra afanyie wananchi ka na pia viongozi wo.